Yako. Tuambie siri ni nini bwana? Unakaa lakini bado ladha haziishi kwako.
Unajua naweza nikasema sisi ni watu ambao tumefanya vitu vingi kwenye industry ya music. Mwakani nafikisha miaka 20. Nafikisha ndani ya Tanzania, ndani ya muziki, ndani ya kustar, ndani ya tangu nitoe hit song yangu ya kwanza.
Ndani ya muziki?
Mwakani nafikisha miaka 20. Ubora wa vitu vyangu vinadumu milele. Ngoma zangu huwa zinadumu, zinabaki kwenye vichwa vya watu alafu zinakuwa kama mpya.
Ndio.
Yeah, so ndio hivyo.
Hivi Bella wewe ni Yanga?
Umeona kabisa mimi nakula ile, sio mara ya kwanza unione Yanga.
Eh. Ni mwananchi.
Ukiona mimi ni mwananchi, kwa sababu sio mara ya kwanza, sio paka tujitokee kwenye shughuli zote, lakini shughuli nyingi maalum utaona Bella anajitokeza. Mimi mwananchi.
Ndio. Tuambie sasa ni furaha kiasi gani kuiona klabu yako ikiwa inapitia mazuri zaidi, matendo ya kihistoria, lakini pia uwanjani mnavuna makombe siku hadi siku. Pengine furaha kiasi gani kuwa kama shabiki wa Afrika?
Nafurahi sana Yanga kitoko yao hapa ndo mwanzo. Kwa hiyo bado kamati inazidi kujipanga vizuri sana. Unajua president ni mtu wa mipango, ni mtu kazi. Anaingia front kuhakikisha vitu viende sawa, anapambania sana kupata wachezaji wazuri, anapambania sana vitu viende vizuri, kufurahisha wananchi. Nafikiri hizi furaha zitakuwa za kufuatana, zitakuwa hivyo. Yanga yani wakae tu wakunje nne, ni furaha mbele kwa mbele Yanga. Sasa hivi ni mambo ya furaha tu mbele kwa mbele.
Rais alisema mpaka 2030, unakubaliana naye?
Nakubaliana nao kwa sababu ule ni mtu kazi, ni mtu wa mipango. Unajua yule anaingia mbuga gani? Anaingia front. Anaingia mwenyewe front kutafuta ya anaga utani kwenye kazi.
Kwenye kusajili.
Yuko vizuri sana. Tunampongeza sana kwa kazi yake, anajua kufanya kazi, anafanya kazi nzuri sana.
Mimi naamini kila shabiki wa Yanga anafurahi sana na mapito ambayo anapitia mtani wenu Simba. Pengine kwa mtazamo wako unavyoyaona kwa mtandao.
Na usipo hapa kuongelea mambo ya utani zaidi, tungependa kujua kuhusu my music, kuhusu Yanga nimeshajibu.
Okay. Aya, okay.
Nimeshajibu mambo ya watani, no, sipo huko sana.
Wasanii wengi sana tunaona wakikwama katika msanii wa live ya Mdenge. Tunaona wengi sana wamekuwa wanashindwa, lakini wewe siku hadi siku unazidi kufanya vizuri. Pengine unahisi shida ni nini wasanii wengi kushindwa kuperform vile ipasavyo?
Mimi kusema kweli siwezi kujua kila mtu katoka vipi. Mimi nimeanzia kwenye live. Ndio maana na experience sana za kuperform live kwa sababu nimeanzia. Wengine kwamba sina experience wameanzia. Na ukigundua sasa hivi vitu vimekuwa digital sana, imekuwa hata wewe unaweza kaimba. Sio sasa hivi. Tena mapiano imekuja kusaidia sana vijana ambao hata hawezi kuimba. Sasa tu ting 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 tu ajabu tayari anaweza kupata hit hivyo.
Masafa.
No, sija mention, come on.
Okay.
Sija mention. Nimesema amapiano zimekuja pia zinasaidia sana vijana ambao pia hawana hizo talent sana za kuimba. Akiweza kadandia beat tu akafanya utani, vitu vikaenda. Sio makosa. Ni tu riziki au, lakini amapiano imesaidia watu wengi sana.
Hatujakuona wewe, hatujaona kabisa mzigo wako wa mapiano. Vipi?
No, sio kwamba mimi sijafanya mapiano, sio kwamba ni muziki mbaya, lakini sijapata tu muda wa kufanya.
Ndio.
Maybe naweza nikaifanya hata baada ya miaka 5. Ni muziki, mdundo wote ile ni muziki. Huwezi kusema ni muziki mbaya au nini. Muziki wote ni muziki tu. Sio ni muziki mzuri, sio maana inapenya, watu wanaicheza mpaka Marekani, watu wanaicheza. Inamaanisha kwamba ile mdundo ni mdundo mzuri. Lakini pia imerahisisha hata wewe kwenye hiyo beat unaweza kaimba. Unaweza kufanya tu acha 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 acha, watu wakakuelewa. Ikaenda tu hivi, ukapata na wewe show kwenye club.
Sawa, tuambie sasa tunategemea nini kutoka kwako? Mashabiki wanasikilizia sana ngoma.
Ya kweli mimi nafikiri kuanzia mwezi wa 7 nitaanza kuachia ngoma, lakini nafikisha miaka 20 kwenye game mwakani, nawaandalia album moja nzuri sana ambayo nitaizindua kwenye miaka 20 ya Christian Bella. Sijui itakuwa wapi, itakuwa tu nimesema, lakini inakuja. Maybe nitatafuta sehemu moja kubwa ambayo nitafanya show ya kihistoria, kwa sababu miaka 20 sio rahisi. Kwa nitafanya kitu kikubwa kufurahisha wale ambao wanapenda music mwakani. Kwa hiyo nimeshaanza kuandaa album yangu ambayo nitawapa, nitakuwa nitachanganya style, nitapiga rumba, nitapiga zouk, nitapiga R&B, nitapiga style tofauti tofauti, nitachanganya ladha kwenye album yangu, kufurahisha Bongo Flava, kufurahisha watu wa Bolingo, kufurahisha watu wanapenda reggae, nitachanganya style kwenye album yangu.
Bella, wengi wanafanya, lakini mimi naamini kusaidiana pengine labda kuna msanii yote ambaye anakukosha sana kwenye live performance zake kama wasanii ambao yes, Tanzania.
Hapa Tanzania. Tanzania sasa shida ni wasanii wengi ambao wanahita wafanye live. Sasa siwezi nikwambie wanao makongwe.
Miongoni mwa hawa hit sita waimbaji maarufu.
No, sijaona wasanii ambao wengi ambao wanafanya vizuri leo wakiwa wanafanya hizo live performance, sijaona. Mimi labda nikiona nitakuja kusema.
Naona wengi wanafanya show za playback, sio vibaya. Sio vibaya.
Tunaona lakini siku hizi kuna Harmonize ambaye amehamia sana kwenye live performance. Diamond naye kama anaingia ingia.
Okay, okay, okay. Bado sijafuatilia ili nianze kuwajudge. Lakini na mimi ninachokijua ni kwamba wasanii wengi ambao wanaofanya vizuri leo na wa appreciate kazi zao na wakubali wanafanya vizuri, ni time, kwa sababu hata watu wao pia wataondoka kwenye trending, kuna wengine watakuja kwenye trending. Mimi siona kama wale wanafanya vizuri kama wanafocus sana kuperform live. Ndio maana siwezi kujudge kama naye anafanya live vizuri. Bado sijaona.
Sawa bwana. Shukrani.
Bado kuna watu ambao wanachanganya ladha. Mimi bado naongoza Christian Bella, CBO, King of the best melodies.
Hatari.
Mimi nakaa 4 hours, 5 hours kwenye stage, naweza nikaimba masaa mengi.
Ili kukupiku inabidi wafanyeje?
Ni mtu ambaye mimi ukinikana mimi ukija kwenye show yangu utaona ninavyofanya. Watu wanajua wanapokuja kwenye show yangu. Kwa mimi ni mtu ambao acha nisifu, niko vizuri sana kwenye live performance.
Bella, ushapata kadhia umetoa nyimbo afu msanii mwingine akadai kwamba nyimbo uliotoa labda ni ya kwake ama?
Na sijawahi kukutana nao, sijawahi kukutana nao. Sijawahi kukutana nao. Naonaga tu wasanii wanabishana beat yangu, mara hii wanasema mashairi yake, lakini mimi mwenyewe binafsi sijawahi kukutana na hiyo haya mambo kwamba beat nimefanya ngoma afu nikaambia kwamba nimeiba idea ya mtu. 20 years kwenye game.
Of course Bella ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya matamasha mengi sana, lakini pia anapata fursa za kufanya kazi nyingi sana za serikali. Of course siri ya Bella hasa kupata madili kama haya kwenye hafla mbalimbali za taifa na makubwa, Bella anakuwa hakosekani.
Ni ubora ya kazi zangu kama nilivyokuambia mwanzoni. Bella ameimba nyimbo ngoma nyingi kali, alafu zinaheshimika. Imagine Tanzania tangu ipate uhuru haijawahi kutokea wimbo kama oye nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso uliyobeba miezi 9 tumboni mwako. Watu wengi wameimba, kuna Banana Zorro ambao nakumbuka Banana Zorro aliimba nani kama mama, mama yangu hata kidogo chanya. Mimi nikaja nikaleta nani kama mama yangu, nilimtoa kwenye chat za ngoma mama bora. Aslay kaimba naye kama mama, lakini imehit, lakini hajaweza kunitoa kwenye ubora ngoma nani kama mama. Harmonize kaimba mama, lakini hakuna mama yote imeweza kutoa ile ngoma ya Christian Bella nani kama mama. Nasema mimi msema kweli, sio kwa vibaya, lakini mama nani kama mama ya Christian Bella bado imekaa. Nilitoa hiyo mwaka 2013 mpaka leo hii ni kama mpya. Simuona mwenyewe ngoma penda mama yetu pia.
Mama Samia.
Rais Samia anaipenda, viongozi wote wanaipenda, mama kina mama wote Tanzania wanaipenda, unaelewa? Inanipa mimi show nyingi, show kila muda, maharusi, sehemu mbalimbali, kila siku inakuwa kama mpya. So hizo vitu sasa inafanya msanii aheshimike. Hata ngoma yangu ya kwanza Apocalypse, uko wapi mapenzi? Oh. Ni ngoma nilianza nao 2005 hivi, lakini mpaka leo nikiimba hapo kuna watu wataicheza.
Hatari sana.
Ukija Christian Bella asubuhi imefika saa 12, ni ngoma fulani ambayo haipiti kama upepo. Ameondoka kwenye mahali yako sio shwari. Wasanii wa bengi, ukiwa umetoka kwenye live band, kupata hii song zaidi ya 5 lazima uwe mfalme. Sasa mimi nimepata hii song zaidi ya 15 kwenye nikiwa msanii wa bengi na nyimbo nyingi sana. Ndio inafanya mimi niwe mfalme, niwe king kwenye hiyo industry ya music za live. Alafu na kikubwa zaidi naimba live, ndio maana watu wanapenda sana. Alafu akija kwenye show nasikia kabisa kama nimesikia. So mama hapa pia napiga hapa kama nimewekea watu auto tune kidogo.
Vijana inawashinda hiyo sasa hivi.
Na vijana inabidi wafanye tu mazoezi. Umeona ni mazoezi, wafanye mazoezi. One day wataimba live. Lakini pia kuna muziki nyingine ukija kwenye live ina ladha inapotea. Unatoa vocal, unaweza kaimba live, unaboresha. Unajua hata sometimes wa Nigeria wanafanya hivyo, wanatoa live vocal, wanaimbia live. Live vocal ni nzuri sana. Yeah.
Bella ni mmoja kati ya wasanii ambao wana vitu vya kali sana, lakini hatujawahi kuona akitamba kwenye mitandao wala nini. Kitu gani kinafanya Bella asiweke mambo yake ya live, kutamba jengo kali na magari nini?
No, unajua kuna vitu vingine tunaangalia pia kuniweka kama limbukeni hivi. Unaona? Ninunue gari nianze kuambia watu nimenunua gari, hii sinaona kama sio style yangu kusema kweli. Nikifanya kitu fulani, nikienda Ulaya nianze kuonyesha watu niko Ulaya. Naweza nikapiga picha nikapost, lakini siwezi kutambia watu kama niko nimesafiri. Siwezi kutambia watu kama nimenunua kiwanja, siwezi kutambia watu nimenunua nimejenga, siwezi kutambia watu gari. Naona kama hiyo style mimi kidogo hiyo style mimi kidogo imenishinda kidogo. Sio style nzuri. Asante sana, nashukuru pia.